Huyu ndo mke wako. Huyo Bwana alikwambia kupitia kinywa cha mtume na alituinua utembee. Kwa hiyo nilimwambia mama, wewe sio mke wangu. Mke wangu Bwana yupo, sio wewe. Zilikuwa akili zetu baba. Nikauliza, ndoa umefungia wapi? Baba, haya ni mawazo ya kibinadamu baba, bali ya ndoa ni nyingine. Kaambia okay, sawa, umesema vyema unavyoelewa wewe. Nikamwambia binti, wewe ni mhubiri? Eh, nahubiri na anakasifika. Nikamwambia jambo ni moja tu, wewe ni mzinzi kama mzinzi mwingine, na wewe ni mzinzi kama mzinzi, na aliyewatabiria ni mzinzi kama mzinzi. Kama ni baba yako hapa wa kiroho nichukie, lakini kwa neno la Mungu ni mzinzi. Yeyote anayepatanisha habari ya uzinzi ni mzinzi, ni mzinzi. Aliyekutabiria.